Billahi mina shaitani rajim. Hata tukikesha klabu asubuhi tupo gym. Nampenda tena na
Mwana Hasbilioni, unaambiwa mapenzi ni mpaka yammalize, ndo anaweza kaacha hicho kitu. Leo Konde Boy namzungumzia Harmonize, the CEO wa Konde Gang, moja kati ya waandishi wazuri sana wa mziki Tanzania, ameachia teaser ya wimbo ambao amemwimbia Kajala kwa mara nyingine tena, na hii ni moja kati ya ngoma ambazo mimi binafsi na expect kuona ikiwa ni ngoma kubwa kwa namna ambavyo teaser inasikika. Leo ni moja kati ya siku ambazo utofauti wa nyimbo zote ambazo aliwahi kumwimbia Kajala unaonekana kuanzia kwenye cover ya teaser. Cover yenyewe ni sanamu za watu wawili, sanamu ya mrembo Kajala na sanamu ya Harmonize Konde Boy aka Jeshi, kama ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akijiita. Lakini sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinafurahisha kwenye hii teaser ni namna ambavyo ametengeneza melody ya tofauti, halafu ndani yake akiwa anamuita Kajala Señorita Mama Sita. Ni noma sana. Moja kati ya vitu ambavyo kwa wale ambao wamepata time ya kuweza kuisikiliza, nadhani mtakuwa mmeenjoy uimbaji na namna ambavyo melody zimepigwa kwenye ngoma hii mpya. Of course, nimepita pia sehemu ya comment section, unaambiwa ikiwa ni dakika 23 toka ngoma hii imeachiwa. Sizungumzii kipindi ambacho wewe umekutana na hii video, inawezekana ni baada ya siku moja, wiki au mwezi, lakini dakika 23 tu baada ya hii teaser kuachiwa, Harmonize amekuwa na comment zaidi ya 1000, na hapa nikizisoma ni comment 1123. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wameweza kuwa active kwenye page yake, lakini pia kama haitoshi, kiachana na wao kuwa active, bado ukizisoma comment section unaona ni kwa namna gani ambavyo anaonesha ukali na namna ambavyo ukali huo unapokelewa pia na mashabiki zake. Of course, naomba nikuache ukasikilize, na mimi nitaendelea kusogezea update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea. Usisahau kukaa karibu na peji zote za HBTV kwa ajili ya update zaidi.
Mamacita, te quiero tocar mi amor. A'udhu billahi minash
Mheshimiwa Rais, umetoka Bariadi kwa barabara ya vumbi kuja Kisesa, kuja Mwandoya, kuja hapa Mwanuzi. Utatoka hapa utaenda Bukundi, utaenda Mkalama, utaenda Iguguno, utaenda Singida kwa barabara ya vumbi. Mheshimiwa Rais, hii barabara ilishafanywa usanifu muda mrefu wa kina na ikakubalika kujengwa na inazo sifa zote, kwa sababu ni barabara ambayo inaunganisha mikoa, mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Singida na mikoa mingine yote. Mheshimiwa Rais, tunaomba leo maliza huu ugonjwa mkubwa wa wanameatu, maliza huu ugonjwa mkubwa wa wanasimiyu. Mheshimiwa Rais, ninaomba kwa niaba ya wanameatu na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kisesa, naomba ujenzi wa madaraja muhimu matatu. Daraja la Mto Sanga litakalojengwa kati ya kijiji cha Isangijo pamoja na Ifungiro wilaya ya Maswa, daraja la mto Sanjo litakalojengwa baina ya kijiji cha Mwashata pamoja na Migato litakalounganisha wilaya ya Meatu na Itilima, barabara daraja la mto Semu litakalojengwa kijiji cha Mbugabanya litaunganisha na kijiji cha Mwajidalala. Madaraja haya matatu, Mheshimiwa Rais, ni muhimu sana kwa uchumi wa wananchi hawa, na ndio maana unashuhudia hizo shangwe zinazopigwa. Mheshimiwa Rais, katika maombi ninaomba jimbo la Kisesa sasa katika miundombinu hii ya kijiografia, naomba jimbo la Kisesa lipewe halmashauri ya wilaya kwa ajili ya kusukuma nguvu kubwa ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, lakini jambo jingine ni hospitali, kituo cha afya cha Mwandoya. Kwa jiografia hii unavyoiona, naomba kituo kile cha afya kiwe hospitali teule. Mheshimiwa Rais, tunazo changamoto, nitataja chache, zingine tutapambana nazo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji na watendaji wengine wa serikali. Lakini hizi tatu naomba kuzileta kwako, zimekuwa ni changamoto kubwa sana.
Changamoto moja ni uvamizi mkubwa sana wa tembo katika wilaya nzima ya Meatu. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo Ng'anga cha milioni 125 kwa ajili ya kudhibiti tembo. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo cha kudhibiti tembo kijiji cha Marwiro milioni 80. Mheshimiwa Rais, kimeweka kituo pale Mbugabanya kwa ajili ya kudhibiti tembo, lakini kutokana na wingi huu wa tembo, tembo bado wanaua watu, tembo bado wanamaliza mazao ya wananchi yakiwa shambani na majumbani. Tatizo la tembo ni kubwa, ni kubwa kwa wananchi hawa. Ombi kubwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulilizia fedha zije na vituo vifunguliwe, tunaomba nguvu kubwa ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mikakati tuliyoianzisha baina ya TAWA, halmashauri kwa ajili ya kupambana na hawa wanyamapori. Jambo la pili ni wafugaji wetu ambao walishashinda kesi mahakamani baada ya kuwa baada ya kushtakiana wakashinda kesi mahakamani, lakini mifugo yao hadi leo haijarejeshwa Mheshimiwa Rais, na hawa wananchi walishinda kesi mahakamani, na kwa sababu mahakama ndio mwamuzi wa mwisho, naomba sana kupitia kikao hiki na ninaileta hii rufaa kwako, wananchi hawa walipwe kwa sababu wanayo haki ya kulipwa fedha hizo. Ombi la tatu Mheshimiwa Rais, ombi la tatu Mheshimiwa Rais, swala la ununuzi wa pamba kwa kutumia mnunuzi mmoja. Mheshimiwa Rais, mimi nakubaliana principally kwamba swala la ununuzi wa mnunuzi mmoja kwanza linatuondoa kwenye soko huria, lakini pili kunakuwa hakuna ushindani. Mnunuzi wa pamba unapokuwa na mnunuzi mmoja akipata matatizo tu ya kifedha kidogo, wananchi hawa wanaenda kwenye AMCOS, wanaenda kwenye maeneo ya kuuza pamba, hakuna fedha. Kwa hiyo ukiwa na mnunuzi mmoja ni hatari sana. Sasa bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa. Bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa. Mfumo wote ule unaoanzishwa ni lazima usicompromise ushindani katika soko huria. Mfumo wote ule unaoanzishwa usilete usumbufu kwa watu waende kuuza pamba sokoni halafu wasikute pesa. Wakiwa wanunuzi wengi, huyu akiwa na changamoto ya fedha, huyu akiwa na changamoto ya fedha, huyu atakuwa nazo fedha. Kwa hiyo ukiwa na wanunuzi watano huwezi kupata shida ya fedha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.